Lahi Rahman Rahim.
Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu an Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu an Muhammad Rasulullahi.
Unarudia kwa Kiswahili sasa, hiyo ni Kiarabu. Sasa kwa Kiswahili sema, nimekubali kwa moyo wangu
Nimekubali kwa moyo wangu ya kwamba
ya kwamba na kutamka kwa ulimi yangu ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila mmoja tu, naye ni Allah,
ila mmoja tu, naye ni Allah, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume kwa watu wote,
na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume kwa watu wote,
na Isa bin Maryam, yaani Yesu, ni mtume kwa Bani Israeli na si Mungu wala si mwana wa Mungu.
na Isa bin Maryam, yaani Yesu, ni mtume kwa Bani Israeli na si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ee Mungu nisaidie,
E Mungu nisaidie, nife nikikuwa Muislamu.
nife nikikuwa Muislamu. Tumemaliza. Sasa ni kuchagua jina. Kuna majina mazuri.
Allahu Akbar.
Takbir Uislamu.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Sasa kuna majina mazuri, kuna Mariam, kuna Saum, Asha,
Khadija,
Khadija.
Mariam.
Hiyo nimeshaanza. Mariam, kuna Hadija, kuna Rahma, Asha, Rukia.
Asha,
Chagua moja.
Sumaya,
Sumaya ile rahisi kwako.
Shamsi. Ryan.
Chagua ni la kwako. Tunangojea.
Asha ama Mariam, hiyo moja chagua.
Acha achague mwenyewe.
Unapenda gani? Ama tukutajie tatu ile Mariam,
Mariam, mama yake Isa bin Mariam, Aisha, Khadija.
Aisha, Khadija. Kwa hizo tatu nachukua gani? Mariam, Aisha, Khadija.
Asha.
Asha.
Aisha.
Takbir Uislamu.
Allahu Akbar.
Utaitwa nani? Ulikuwa unaitwa awali nani?
Njeri.
Eve Njeri. Sasa Njeri itabaki. Eve tuna
Aisha Njeri.
Aisha Njeri.
Mashallah.
Na
Sasa kuanzia leo Aisha.
Na Mtume Muhammad.
Kuna imani jina yake.
Sasa wale wamama ndio watakufundisha namna swala.
Hawa.
Mama mfundishe huyo sister.
Namba utawacha namba. Iko vijana atafundisha.
Sasa tunaomba namba zenu na ID zenu.
Hiyo mwadhini
Namba.
Uko na ID tena?
Sawa sawa.
Uko na miaka ngapi?
14.
14.
Naona sasa hivi vile inakaa smart kwanza.
Smart sana.
Sasa unasoma?
Mashaallah.
Uko class 8.
8.
Sasa utakuja uombewe dua.
Mashaallah.
Sitembea hata na wasichana.
Kutembea anaweza tembea, lakini kaa gaga ni nao.
Sitembea naye sana lakini.
Mtu
Bora
Imani yake
asiku haribu imani.
Kuna shida wewe.
Lakini ukitoka shule kuja hapa pitia mama wanakuanga na maduka.
Wasichana wanakujanga hata kwa shule wanakuja kusali.
Wanakuja kusali, wanakuja kusoma.
Wanakuja na hawa. Unasoma
Akitoka shule.
Eh?
Unasoma
Kwa Ng'ethe.
Kwa Ng'ethe. Kwa Ng'ethe ni mbali.
Sasa ukitoka huko jioni umetoka saa ngapi? Siku hizi 5 ni mapema, saa 6 ukikuja 1 hour ama 30 minutes unakuja kusoma.
Unakuimbia unakuja.
Hawa mama wote wanakufundisha, wanajua ile uwezo wao kidogo yenye wamesoma, watakufundisha hiyo na wewe uongeze ya kwako.
Tutakufundisha
Unapatiwa kitabu hata unatafutiwa.
Kitabu na tunawatolea hapo juu vitabu zenu zote.
Baadhi
Inshallah, naenda kuchukua nilete nikuje nazo niwapatie. Wewe umechukua hivi bado uko na miaka 17. Na wewe? Haina shida. Nyinyi ni Waislamu,
Mashaallah sasa hivi mko mzuri.
mko Waislamu, lakini uko na simu? Mko na simu? Wewe bado. Wewe? Wewe?
Sasa unakuwa na simu.
Sasa utachukua, mmetoka sehemu moja.
Mama.
Sasa mtakuwa mnaita huyu mnakuja naye kusoma.
Ni watoto wa mtu mmoja na yule cousin.
Mkikuja kusoma certificate zenu tutaenda kuchukua tena.
Ni watoto wa mtu mmoja. Si wanakaa pamoja.
Na huyo kijana mrefu ule mmoja tutaenda kuwachukulia jamii certificate.
Pamoja. Kama wanakaa pamoja ni wa sister. Sasa kuna mmoja atakuja pamoja inshallah na mama yao watakuja next Friday.
Ukichukulia certificate itakuwa hiyo ndio kinga yako, ni kama ID Kiislamu, ushahidi ya kitu yote kinaingia Uislamu ndio watakusaidia nayo.
Inshallah. Inshallah. Mwenyezi Mungu atuongoze kwa njia ya kheri. Inshallah.
Na usione ukikuwa na jambo ujui, hata kama udhu hujashika vizuri, shika mtu ambao utapata kwa msikiti, muulize sijui kutawadha, unafundisha.
Iko vijana kwa hapo, unashikana tu na vijana.
Unashika tu mmoja, usinyamaze ati ujifanyia.
Vijana unashika tu moja.
Uislamu si hivyo. Uislamu kama hujui jambo, uliza mwenye umempata msikitini.
Hata kama ni mdogo amesoma, unauliza.
Atakuonyesha. Uislamu ni kusoma. Hiyo kitu sana uweke kwa akili.
Uislamu ni kusoma.
Ukisoma ndio utajua Uislamu.
Na utajua utamu wa Uislamu. Uislamu utajua utamu yake.
Sawa. Nimeshukuru. Mtangojea niende kuleta vitabu pale. Ndio inshallah.
Ndugu zangu katika imani, Waislamu, tumetembelea msikiti na ambao unaitwa The Mosque of Jesus Christ, Son of Mary katika Kisumu. Tumekuja hapa Nusra, tumetoka huko sehemu za Busia kule. Pia hapa tunauona msikiti mkubwa na tuko na ndugu zetu mashehe zetu pale, mashehe wa dawa ambao tunafanya nao kazi pamoja, na ni dawa kazi ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Okay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Mrefu kutoka Vihiga County, lakini hii ni kundi ya dawa ambayo tumetembelea sehemu za Busia, tumeitwa Nusra huko, tumefanya tumemaliza, tukapitia hapa Kisumu County kuona msikiti mpya ambayo ilitokea katika kaunti hii ya Kisumu, sehemu inaitwa Kaloleni, inaitwa The Mosque of Jesus Christ, Son of Mary. Hii kwa Kiswahili inasemekana kwamba hii ni msikiti ya Yesu mtoto wa Mariamu. Yaani maajabu sana, tuliweka hii jina kwa sababu kulikuwa na zamani ilikuwanga church ya SDA hapa zamani hizo, lakini ardhi hii ilikuwa ya Uislamu. Pinde Uislamu aliona, tukawatoa tukarudisha kwa Uislamu, tukajenga hii msikiti ikaitwa msikiti ya Yesu, kwa sababu kanisa ilikuwanga sehemu kama hapa, ikatolewa sasa ikarudi katika Uislamu, ikakuwa ni msikiti ya Yesu, ikaitwa hivyo. Hii ni jina tu, yani Mosque of Isa. Sasa tunaelekea mkubwa hadi mkubwa, kuna madrasa hapa na kuna walimu wenzangu. Njoo shehe wangu, cameraman, njoo kuja huko tuone mandugu zangu hapa, tuwasalimie. Kuna Ustadhi Musa, tumetembea na Ustadhi Musa na Ustadhi Ahmed. Hawa ndio wote kundi ya One Welfare Association, tunafanya kazi ya dawa kulingania ambao wasiokuwa Uislamu wapate nuru ya Uislamu katika Uislamu, na hiyo ni kazi ya Allah. Vile Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani Sura Muhammad aya ya 7, Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wathabit aqdamakum. Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, nusurueni dini ya Allah na Allah atatunusuru fi dunia wal akhirah, na atathibitisha miguu zetu. Hiyo tukafuatilia hiyo aya, na sisi tunalenga majukumu ya hiyo aya kutekeleza. Tumetoka Nusra na tulipata maajabu, watu wamesilimu wakikuwa wawili, wakapatikana sehemu za Busia huko, wakasilimu, wakajoin katika Uislamu. Hiyo ndio kazi ambayo tunafanya, kazi ya manabii, kazi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifanya kuendea Maka, kutembea Maka, Madina, kutangaza kalimatu tauhid, ndio Uislamu ikaweza kupata, ikapanuka mpaka ikafikia huku Kenya, ikafika Afrika mzima, ikaenea dunia mzima. Hiyo ndio kazi ambayo tunafanya, kunusuru dini. In tansurullah yansurkum. Tuko na Ustadhi Musa.
Njoo ongea kidogo, tutoe kalima, niseme tumetoka sehemu za kina Musa huko huko, sehemu inaitwa Busia Nambale. Tumefanya dawa huko takriban wiki nzima tulikuwa huko, na tumefika hapa, asalimie kidogo, atoe maoni kidogo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mashaallah, huwa nasikia tu ya kwamba msikiti wa Yesu bin Mariam nakuja, alhamdulillah, tuko sehemu za Kisumu hapa, lakini maeneo tumetokea sehemu za kwetu huko Busia, sehemu inaitwa Nambale, sehemu ukiingia ndani kabisa huko karibu na Wateso huko ndani. Alhamdulillah, tumefanya muhadhara huko takriban wiki moja. Alhamdulillah, Allah amejalia tumepata watu wamesilimu. Ndio hivyo tumekuja mpaka hapa Kisumu. Leo tuko hapa Kisumu, tumefanya juhudi ya kuja kutembelea msikiti wa Isa Yesu mwana wa Mariam, msikiti huu hapa. Mashaallah, tumefurahi kufika na tumeuona. Alhamdulillah, hii ardhi yote mnaiona hii ardhi yote ni ya msikiti wa Yesu Isa Jesus mwana wa Mariam. Hii msikiti, hii ardhi yote mashaallah, alhamdulillah. Wallahi huwa tunaiona tu katika vyombo vya habari, lakini leo Allah amejalia, ametuwezesha, tumefika na miguu yetu, alhamdulillah, tumeipata. Ndio, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.